Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimefanikiwa kupata usajili wenye namba FET mkwaju MOR mkwaju 2018 mkwaju C mkwaju 052. Pia tunayo furaha kufanikiwa kupata walimu wazuri wenye uzoefu katika nyadhifa za ualimu na wenye sifa mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi ambao wanahitimu sasa wamekamilisha miaka miwili ya mafunzo kwa vitendo na nadharia, miezi mitatu ya mafunzo kwa vitendo viwandani na hotelini. Hivyo basi wanastahili kupongezwa kwa kupata vyeti vya chuo pamoja na cheti cha VETA.
Wazazi mliobaki na watoto wenu, ni kufanya bidii ya watoto na kutomkubalia mtoto kurudi nyumbani bila sababu za msingi. Ndiyo imetupelekea sisi wazazi wa mwaka wa pili wa watoto hawa kumaliza mwaka huu wa mwisho. Ni bidii ya wazazi kusaidiana na walimu na kuwasikiliza, kumsikiliza mkuu wa chuo mpaka atoe maagizo ili mtoto wako arudi nyumbani au la. Usikubali kurudi kwamba nani mwalimu kasema, mpaka mwalimu mkuu wa chuo apige simu kwamba mtoto anarudi nyumbani au anaumwa au kuna tatizo. Uzuri wa chuo, mkuu wa chuo tukupongeze sana. Kabla hujatuita, hujamleta mtoto nyumbani, unamhudumia kwanza, unamtibia, sisi unatupa gharama tu. Sijawahi kuona chuo kama hiki, ni chuo kizuri. Tunakushukuru sana wazazi, kwanza kwa maadili, umetufundishia watoto maadili mazuri. Mtoto anakuja nyumbani ana heshima, ana hekima. Hiki ni chuo kizuri, na wazazi wengine mlete chuo watoto, hiki ni kizuri, kinafundisha na kinaelimisha.
Niupongeze uongozi wa chuo, mmefanya kitu kizuri sana. Ukishakuwa na chuo kama hiki, na hasa kinachonifurahisha zaidi, kuwawezesha mabinti wetu kukaa ndani ya chuo. Hiki ni kitu kikubwa sana. Sasa hivi moja ya jambo ambalo linatupa changamoto kubwa sana, sio tu katika wilaya ya Morogoro, nchi nzima, ni kwa jinsi ya kuwasaidia mabinti zetu waweze kupata elimu na kupata maarifa bila kukumbana na vikwazo vingi. Mipango ambayo ipo inafanywa katika maeneo mengine ni kuwezesha kuwa na mabweni. Sasa swala la mabweni linatupa changamoto mno. Shule nyingi za sekondari na vyuo havina mabweni. Sasa tunafahamu watoto hawa ukiwaachia, anakuja kwa masaa mawili shuleni au chuoni, anarudi nyumbani anatumia muda mrefu. Akifika nyumbani, maisha yetu sisi ya Kiafrika, ya Kitanzania, anashiriki katika kazi za familia kwa muda mrefu. Huyu mtoto hatima yake kwa kweli inakuwa ni ngumu sana. Anaingia katika mitihani mingi na ndoto zake zinavurugika. Kwa hiyo hatua hii ya wenzetu kuwa na chuo ambacho kina huduma ya kuwaweka watoto wa kike hapa ni kitu kizuri sana, na sisi kwa kweli kama serikali tunaunga mkono jitihada hizi ambazo zinafanywa na wenzetu. Hongereni sana. Lakini jambo la pili, nimefurahia sana hizi kozi ambazo zinatolewa hapa. Kozi zote ya kompyuta, kozi ya hotel management au management ya hoteli kwa maana ya utalii na masuala ya upishi, na ile kozi ya ushonaji ni kozi nzuri sana. Ni kozi nzuri kwa sababu zinahitajika hivi sasa. Jambo ambalo mimi ninalolifahamu, Taasisi ile ya VETA na vyuo vyote ambavyo vina uhusiano na VETA vinatengeneza mazingira ambayo wanavyuo wanapomaliza vyuo waweze kujitegemea au waweze kuona mwanga wa ajira mbele yao, kwa sababu serikali haiwezi kuwachukua wanafunzi wote wanaomaliza vyuo vya ufundi au vyuo vikuu na taaluma nyingine vyote, wanafunzi wote wakaajiriwa na serikali. Ni kitu kigumu, kwa sababu serikali inachoweza kufanya ni kutengeneza mazingira ambayo wanafunzi wetu wanaweza kujitegemea. Sasa kwa mfano swala la utalii au masuala ya upishi na kadhalika. Ndugu zangu, sasa hivi wilaya yetu hii ya Morogoro inapiga hatua kubwa sana. Nyinyi mnafahamu pale Morogoro mjini sasa hivi kuna hoteli nyingi sana zimejengwa, zipo, na kuna ongezeko kubwa sasa hivi la ujenzi wa mahoteli. Wilaya yetu ya Morogoro imebahatika kuwa na hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, lakini wilaya ya jirani kuna hifadhi ya Mikumi, lakini pia kuna hifadhi ya Udzungwa. Maeneo haya pamoja na kulenga utalii wa ndani, lakini pia inalenga utalii wa nje. Wenzetu wanapokuja kutoka nje wana aina ya huduma walioizoea. Sasa lazima tuchanganye huduma walioizoea na huduma ili wapate vile vionjo vya Kitanzania.